Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Msikiti mkubwa uliodhibitiwa na Islamic State mjini Mosul walipuliwa. Je, ndio ishara ya kuelekea kuangamizwa wanamgambo hao? Mahakama ya juu zaidi Afrika Kusini yanawa mikono na kurudisha uamuzi kwa spika wa bunge aamue mwenyewe iwapo atapiga kura ya siri au ya wazi katika kura ya kutokuwa na imani na Rais Jacob Zuma. Uingereza azindua kumbukumbu maalum kwa kumbuka raia wa Afrika na Caribbean waliouawa wakipigana vita kuu ya dunia ya kwanza na ya pili. Na katika michezo, Cameroon ya banwa kutoka sare ya bao 1 na Australia. Sasa kibarua kigumu ni kwamba lazima waweze kuifunga Ujerumani katika mechi yao siku ya Jumapili. Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi pamoja na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Mjumbe wa Marekani wa jeshi la ushirika katika mapigano na wanamgambo wa Islamic State Brett McGurk amesema kwamba uharibifu uliofanywa na wanamgambo katika msikiti mkuu wa An-Nuri kwenye mji wa Mosul ni ishara ya jinsi wanamgambo hao walivyokata tamaa. Picha iliyotolewa na jeshi la Iraq linalozidi kusonga mbele inaonyesha msikiti huo ambao unadhibitiwa na IS ukilipuliwa kimakusudi. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Vikosi vya Iraq vikiwa katika mapambano ya kuingia mji mkongwe wa Mosul, wilaya ya mwisho iliyo mikononi mwa kundi linalojiita Islamic State. Jeshi hili linazidi kusonga mbele na hivi sasa liko kama kilomita chache tu kutoka kile kilichobaki kuwa ni himaya ya wanamgambo wa IS. Kati ya mapambano kuna mnara huu maarufu wa msikiti mkuu wa Al-Nuri uliojengwa zaidi ya miaka 800 iliyopita. Na ilikuwa ni hapa ndiko alipojitokeza kwa mara ya kwanza na mwisho Abu Bakar al-Baghdadi, kiongozi wa Islamic State, baada ya kutangaza utawala wa kikhalifa kote kaskazini mwa Iraq na Syria.
Assalamu alaikum.
Lakini wiki hii watu waliingiwa na hofu na kupigwa na butwaa kuona video inaonyesha mnara wa msikiti uliolipuliwa na wanamgambo hao wa IS wakati wakiondoka. Lakini wao wanasema shambulizi la anga la Marekani ndiyo lilipua msikiti huo. Waziri Mkuu wa Iraq ameelezea uharibifu huu kuwa ni ishara ya kushindwa kwa kundi la Islamic State. Idadi kubwa wanajeshi wa Iraq wamekuwa wakishughulikia mji mkongwe huku akiungwa mkono na jeshi la ushirika linaloongozwa na Marekani. Inaelekea kwamba haitachukua muda mrefu kwa wanamgambo wa IS kuondolewa kutoka katika mji huu wa Mosul.
قطاعاتنا تتقدم على الأرض حاليا، توغلنا داخل المدينة القديمة.
Vikosi vyetu vya ardhini vinasonga mbele. Hivi sasa tumeingia katika mji mkongwe.
التقدم بطيء صحيح، ولكن التقدم بحذر للمحافظة على أرواح المدنيين المحتجزين داخل هذه المدينة واللي يستخدمهم العدو كدروع بشرية.
Ni kweli tunasonga mbele taratibu, lakini kwa tahadhari, kwa sababu tunafikiria uhai wa raia walionasa ndani ya mji.
Lakini kila mapambano yakipamba moto na raia wengi huathirika. Wakati kiasi cha raia 100,000 wakiwa bado ndani ya mji mkongwe, idadi ya waathiriwa itazidi kuongezeka hadi pale mapambano yaliyoanza mwezi Oktoba mwaka uliopita ya kuuteka tena mji wa Mosul kutoka kwa kundi la Islamic State hatimaye yatakapomalizika. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na hebu tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maafisa wa hospitali katika mji wa Lashkargah kusini mwa Afghanistan wanasema kwamba bomu la kutegwa kwenye gari limelipuka na kuwaua watu 34 na wengine 60 kujeruhiwa. Imetokea nje ya benki moja katika mji huo unaojulikana kama au makao makuu ya jimbo la Helmand. Wakati huo huo, watu walikuwa kwenye foleni ndio waliopata hasara hiyo wakiwa wakipokea mishahara yao. Mazishi ya wanafunzi Marekani Otto Warmbier amekufa Jumatatu baada ya kurejea nyumbani wiki iliyopita kutoka Korea Kaskazini yamefanyika leo mjini Ohio. Sala la mazishi yalifanyika shule yake ya zamani na kuhudhuriwa na zaidi ya waombolezaji 2,000. Kijana huyo wa miaka 22 alifungwa miezi 18 gerezani baada ya kuiba bango la kisiasa nchini Korea Kaskazini. Na Rais wa Tanzania John Magufuli amesema kwamba wasichana watakaopata mimba shuleni hawataruhusiwa kurejea masomo yao baada ya kujifungua. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara, amesema baada ya kupata mimba basi tu. Rais huyo Magufuli ameongeza kwamba wanaohusika na mimba hizo nao wapewe kifungo cha miaka 30 gerezani. Mahakama ya Katiba Afrika Kusini imeamuru kwamba spika wa bunge ana mamlaka ya kuamua iwapo mswada wa kutokuwa na imani na Rais Jacob Zuma utapigiwa kura ya siri au la. Upinzani umeitisha kura ya siri, lakini ombi lao limekataliwa na Spika Baleka Mbete ambaye ni afisa mkuu wa chama cha ANC. Bwana Zuma amekuwa akiandamwa tangu uamuzi tata wa kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri mwezi Machi alipomfuta kazi waziri wa fedha anayeheshimika Pravin Gordhan. Zuma pia amehusishwa na sakata kadhaa za ufisadi, lakini ameponea miswada ya awali ya kutokuwa na imani naye. Mwandishi wetu Omar Mutasa anaripoti kutoka Afrika Kusini.
Jaji Mogoeng ameondoa dhana ya spika wa bunge kwamba hakuwa na uwezo kikatiba kuitisha kura hii ya siri dhidi ya rais.
Our interpretation of the relevant provisions of the Constitution and the rules make it clear that the Speaker does have the power to authorize a vote by a secret ballot in a motion of no confidence proceedings against the President.
Tafsiri yetu ya vipengee husika vya katiba inaonyesha wazi kuwa spika ana mamlaka ya kuitisha kura ya siri katika mswada wa kutokuwa na imani na rais.
Rais Jacob Zuma na Bi Baleka Mbete, spika wa bunge la Afrika ya Kusini, wameamrishwa na korti ya kikatiba sasa walipe gharama zote vyama vya upinzani vilotumia katika kesi hii. Kinachosubiriwa sasa ni lini tarehe itakapoitishwa ya kura hii ya siri ya kutokuwa na imani na Rais Jacob Zuma katika bunge la Afrika ya Kusini.
Na matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Usiende mbali. Naam, karibu tena kwa matangazo yetu Dira TV kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kati ya habari kuu tulizokuandalia jioni hii: Waziri Mkuu wa Iraq Haidar al-Abadi ameelezea hatua ya kundi la Islamic State kuharibu msikiti maarufu wa An-Nuri ulio kwenye mji mkuu wa Mosul kuwa ni ishara ya kushindwa. Picha iliyotolewa na jeshi la Iraq inaonyesha msikiti huo ambao unadhibitiwa na IS kulipuliwa kwa makusudi. Mahakama ya Katiba Afrika Kusini imeamua kwamba spika wa bunge nchini humo ana uwezo wa kuamua iwapo kura ya kutokuwa na imani na Rais Jacob Zuma inaweza kupigwa kwa siri. Upinzani ulitaka kura hiyo ifanyike kwa siri, lakini spika akakataa ombi hilo akieleza kwamba haiambatani na sheria za bunge. Na tabu wanayopitia wahamiaji na wakimbizi wa vita ili kutafuta namna ya kuhamia Ulaya itajadiliwa na viongozi wa mataifa Umoja wa Ulaya mjini Brussels ambao wameanza kikao. BBC imeelezewa kuhusu gereza la muda nchini Libya ambapo mamia ya wahamiaji kutoka Afrika huzuiliwa hadi watolewe kikombozi. Zaidi ya raia 1,000 wa Nigeria wamerejeshwa makwao kutoka Libya mwaka huu kwa ndege zilizofadhiliwa na EU. Kama Beryl Wambani anavyoripoti, wanarudi makwao na kihoro kutokana na unyanyasaji.
Imekuwa safari ndefu na pia ya mateso. Walifunga safari kutoka Nigeria na matumaini ya maisha bora huko Ulaya. Sasa wamerudi makwao bila chochote.
Kuna watu wengi gerezani na hali ni ngumu mno, wanateseka. Namshukuru Mungu kwa uhai wangu.
Maisha nchini Libya ni kama maisha ya motoni.
Kutokana na vita, Libya imegeuka nchi isiyo na sheria na ukatili dhidi ya wahamiaji imekithiri. Pamoja na mamia ya wengine, Seun Femi aliteswa katika gereza la muda kwa miezi 4 na akaachiliwa baada ya kulipa kikombozi. Alimuona mtu akipigwa hadi akafa na alidhani angeuawa akiwa huko gerezani pia.
Kila asubuhi walitupea kiamsha kinywa. Hivyo ndivyo walivyoliita bomba waliotumia kutuchapa nayo. Walivunja vidole vyangu viwili. Kila wakati kuna mtu mmoja aliyenichapa. Alinichapa hadi atakapochoka.
Seun sasa anaishi katika mtaa wa mabanda na kama wahamiaji wengine anajaribu kuanza maisha upya. Saluni hii inamilikiwa na watu watano waliorejea Nigeria kutoka Libya. Walipata ufadhili kutoka Umoja wa Ulaya kama njia mojawapo ya kuwasaidia wenyeji kupata ajira ili kupunguza idadi ya wahamiaji. Chidima anasema alidanganywa wakati alikwenda Libya.
Sio kuzuri huko. Pia kuondoka na mtu usiyemjua sio vizuri, kwa sababu utaishia katika ukahaba.
Christopher amefurahia kwa sasa, lakini ana ndoto ya mwanawe kufika Ulaya.
Kwa sababu ya mateso na tabu huku Afrika, tunaamini kuwa kuna maisha bora zaidi Ulaya. Najua hata kama siwezi kufika Ulaya leo, mwanangu atafika huko siku moja.
Hata baada ya kupokea msaada ni vigumu kupata riziki Nigeria. Bado wanashikilia ndoto ya maisha bora Ulaya. Beryl Wambani, BBC.
Na sasa habari kuhusu mashujaa waliosahaulika. Sherehe za kwanza za kuwakumbuka mashujaa wa Kiafrika na Caribbean waliopigana katika vita kuu ya kwanza na ya pili ya dunia zimezinduliwa leo mjini London. Tukio hilo lilifanyika eneo la Brixton na limehudhuriwa na wawakilishi wa jeshi, mabalozi kutoka Jumuiya ya Madola na watu wengine mbalimbali. Zuhra Yunus alishuhudia sherehe hizo na ametuandalia taarifa hii.
Ni siku ya mashujaa ambao wamesahaulika, leo wanakumbukwa. Wamefurika watu mbalimbali, hasa wenye asili ya Kiafrika na Caribbean kuja kukumbuka watu ambao walipigana katika vita kuu ya kwanza na vita kuu ya pili, na si wanaume peke yao, na vile wanawake ambao walishiriki katika vita hivyo. Watu ambao wamehudhuria ni watu ambao zamani wako hai bado walipigana katika vita hivyo, au ndugu zao ambao walishiriki katika vita hivyo. Nyuso ni za furaha zimechanganyikana na hisia vile vile za huzuni, lakini muhimu ni kwamba wanaona leo wamekumbukwa. Kuna nchi mbalimbali za Afrika ambazo zimetajwa na wazungumzaji mbalimbali katika shughuli hii, ambao nchi kwa mfano Kenya imetajwa, Tanzania, Uganda, Ghana, Zimbabwe, Zambia, Malawi na nchi nyingine nyingi, na vile vile kutoka maeneo ya Caribbean kwa mfano Barbados, Jamaica, vile vile leo zinathaminiwa na zinakumbukwa katika shughuli hii hapa Brixton mjini London. Vile vile watu ambao wametajwa idadi kubwa, kwa mfano watu 15,000 kutoka West Indies walipigana askari katika vita hivi na wengi wao waliuawa. Watu kutoka Afrika walikuwa 55,000 na 10,000 waliuawa katika vita hivi. Lakini kwa ujumla wake imesema kwamba huu ndio uwe mwanzo wa kukumbuka watu hao ambao walishiriki katika vita hivi, ambavyo hawakuwa peke yao Afrika na Caribbean, lakini vile vile walienda sambamba na askari kutoka Uingereza na nchi za Jumuiya ya Madola.
Na katika mtandao wetu wa kijamii tumeuliza maoni yako kuhusiana na kutolewa heshima kama hizo. Basi tutajaribu tuone kama tutasoma baadhi ya ujumbe wako, lakini usiende mbali kwa sasa, manake baadaye kidogo habari za bingwa wa mpira wa vikapu wa walemavu nchini Uingereza. Kijana huyo alikuwa mkimbizi kutoka Somalia, lakini amejitahidi kuibuka mshindi wa kuheshimika licha ya changamoto nyingi. Kanas. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Muda mfupi tu uliopita, Cameroon wameweza kusukumwa na kubanwa hadi dakika ya mwisho na kutoka sare ya 1-1 na Australia katika kombe la mabara ambayo linaendelea nchini Urusi. Hii ina maana kwamba sasa Cameroon lazima kwa vyovyote vile waweze kuifunga Ujerumani ambayo wao wanacheza na Chile. Mechi inaanza dakika chache zijazo, lakini lazima Cameroon waifunge Ujerumani siku ya Jumapili. Je, wataweza? Ndicho kibarua. Basi utafuatilia habari hizi pia katika mtandao wetu bbcswahili.com. Lakini Crystal Palace nao wanaelekea kumsaini meneja mpya Frank de Boer. Meneja huyo wa miaka 47 ambaye alichezea nchi yake ya Uholanzi anafanya mazungumzo juu ya mkataba wake. Inaaminiwa kwamba alikuwa chaguo la kwanza kabisa la wenyeji Crystal Palace Steve Parish. De Boer atachukua nafasi ya Sam Allardyce ambaye anaondoka baada ya kuisaidia timu hiyo kuepuka kushushwa daraja katika ligi kuu ya England msimu uliomalizika. Anajivunia kushinda zaidi ya mechi 112 akiwa Uholanzi, lakini pia alikaa bila ajira tangu Novemba mwaka uliopita alipofutwa kazi na Inter Milan baada ya kuhudumu kwa siku 85 tu. Na nchini Uingereza leo timu ya walemavu ya mpira wa vikapu inaingia uwanjani kutetea ubingwa wa Ulaya walioshinda mara tatu mtawalia. Uingereza inakutana na Sweden kwa upande wa wanaume na wanawake wanakutana na Ujerumani. Basi tunakutana na mmoja wa wachezaji wa Uingereza, Abdi Jama. Yeye ni mkimbizi kutoka Somalia ambaye aliweza kuvunja kasumba na licha ya mkasa uliomkumba ameibuka kuwa mchezaji bora zaidi wa mpira wa vikapu wa walemavu nchini Uingereza.
Accident when I was 14 years old. I fell out of a window, which left me paralyzed from
Nilipata ajali mwaka wa 2014. Nilianguka kutoka dirishani na nikapoteza hisia zote kuanzia chini ya kifua hadi miguuni.
just below my chest. I was originally born in Somalia before the war started, back in the early 80s, and I came to England when I was 6 years old.
Asili yangu nilizaliwa nchini Somalia kabla ya vita kuanza katika miaka ya 80. Nilikuja England nikiwa na miaka 6.
Basically, one of my best friends, who's Ade Orebemi, who's our team in the squad now, came to do a wheelchair basketball session in school in Liverpool, and I happened to be there.
Mmoja wa marafiki zangu wa karibu ambaye pia tuko naye katika timu alikuja kutuzungumzia shuleni juu ya mpira wa kikapu na viti vya magurudumu jijini Liverpool, na nilikuwepo.
Gave a go, got in a chair, and he told me, why don't you come and try wheelchair basketball?
Nikajaribu kidogo na akaniuliza, mbona usije kujaribu bahati yako kiutaalamu?
Come to the local club. I played in Italy, 3 European titles in Italy, 3 Italian Cups, 3 Paralympics, 2 of them bronze medalists, 3-time European Championships.
Nimecheza nchini Italia, nimeshiriki makombe matatu ya ubingwa wa Ulaya. Nimeshinda shaba mara mbili katika mashindano ya mpira wa vikapu wa walemavu.
I've been to 5 Europeans, I think in every one of them we've medaled. 2 World Championships in Australia, won the league there, voted as the best low point player in the world.
Nimeshiriki ubingwa wa dunia mara mbili na kushinda ligi nchini Australia. Nimeteuliwa kama mchezaji bora zaidi wa ligi hii duniani.
European Championship first and foremost this year.
Nalenga sasa ubingwa wa Ulaya wa mwaka huu.
I want to win it, so we do die.
Nataka tushinde.
Yeah, we want to be up there in the world.
Naam, ni hayo katika michezo tuliokuandalia. Kama tulivyosema, utaweza kufuatilia zaidi katika mtandao wetu bbcswahili.com. Matumizi ya teknolojia na upatikanaji wa taarifa kupitia dijitali na mitandao ya kijamii yameongezeka kwa kasi katika miaka ya karibuni barani Afrika. Kwa mujibu wa utafiti wa hivi karibuni nchini Tanzania, asilimia zaidi ya 80 ya wakazi hasa mjini wanatumia simu za mikononi kila siku, na zaidi ya asilimia 30 ya idadi yote ya Watanzania wanatumia internet. Wakati kukiwa na ongezeko hilo, nchi hiyo karibuni ilipitisha sheria ya mtandao kufuatilia na kudhibiti matumizi ya mtandao. Basi hapa studio leo tumetembelewa na Maria Sarungi. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Tunashukuru kuja kututembelea. Karibu London pia.
Asante.
Maria ni mwanaharakati wa matumizi ya mitandao ya kijamii kutoka Tanzania. Labda tuanze, tunafahamu kwamba matumizi ya mitandao na mtandao wa kijamii umeongezeka sana kwa kasi. Je, unaweza kutueleza kwamba watu hasa wanatumia vipi mtandao au mtandao wa kijamii nchini Tanzania? Kwanza tukianza hivi.
Nadhani kama binadamu yoyote tuna haja kubwa sana ya kuwasiliana. Kwa hiyo nadhani kwanza ni kuwasiliana, na mara nyingi tunaanza kwa kuwasiliana kuhusu maisha yetu. Kwa hiyo mitandao ya kijamii kwa jina ile kwamba ni ya kijamii, ina maana kwamba hasa watu wanatumia mitandao kuwasiliana, kupashana habari, kitu gani kinaendelea, kama nina wanafamilia na kadhalika. Lakini sasa hivi matumizi yameanza kubadilika pia.
Naam. Ndio maana nilikuwa nasema, maanake inaonekana watu zaidi wanavutiwa katika mtandao wa kijamii, na maana kwamba sura nyingi ziko pale na macho mengi. Watu wameanza kugeuza hii kufanya kibiashara.
Ndio. Ni kweli, lakini zaidi ya kibiashara nadhani pia imekuja kuonekana kwamba taarifa hizi ambazo tunapata sio tu kwamba familia imefanya nini, lakini kwa mfano ajali ikitokea tunapeana hizo habari na kadhalika. Lakini pia maoni, siku hizi mtu unaweza ukatoa maoni yako kwenye mtandao wa kijamii, lakini ukakuta kwamba BBC au chombo cha habari inakamata maoni yako inaipeleka duniani. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kuona kwamba mawasiliano kupitia mitandao ya kijamii ina maana kwamba una sauti kubwa katika dunia.
Na hii sauti bila shaka inakuwa inatisha watu wengi sana. Tukiangalia hasa kwa mfano serikali nyingi za Afrika zimekuwa zikijaribu kudhibiti habari ambazo zinatolewa katika mtandao wa kijamii. Je, unadhani kwamba hii inatoa kwanza, kuna uhuru kabisa kamili wa kidemokrasia katika mtandao wa kijamii mbali na kwingine, na kuna uoga gani katika serikali zetu kuhusu yanayosemwa katika mtandao wa kijamii?
Nadhani uoga huko kwa serikali zote, sio tu za Afrika. Na hiyo inatokana na kwamba serikali yoyote duniani imezoea kwamba inapitisha sheria na hiyo sheria inasimamia na kudhibiti kutokana na sababu mbalimbali. Mojawapo huwa mara nyingi inakuwa ni sababu za kiusalama. Sasa tatizo ambalo linaonekana ni kwamba katika mitandao ya kijamii, pamoja na kwamba kuna sheria, kwa mfano Tanzania kuna sheria hii ya mitandao ya kijamii au sheria ya mitandao, inaonekana kwamba bado kuidhibiti ni kazi, kwa sababu unakuta kwamba katika mitandao kufuatilia nani amesema nini na lini ni ngumu. Pia huwezi kudhibiti watu wasisikilize. Kwa hiyo kwa mfano mtu akifungua Instagram account yake akiwa Marekani, akiandika taarifa ambazo hazifurahishi serikali, bado watu wana uwezo wa kwenda Kutoka Tanzania kuiangalia, kuisoma hiyo account na kutoa maoni yao.
Naam.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kudhibiti.
Maanake sio siasa peke yake inazungumziwa pale, lakini pia watu wanaweza kujieleza. Ni vipi mtu ataweza kudhibiti maneno yako pale? Maanake wakati mwingine watu wanakuwa wanahisi kama kwa vile wanadhulumiwa katika mtandao wa kijamii na hawajui nani wa kuwatetea. Utasaidia vipi kuhakikisha kwamba watu hawatukani katika mtandao wa kijamii?
Nadhani hapo ndo kuna tatizo kwamba mara nyingi sana uhuru wa kujieleza au uhuru wa kupashana habari inachukuliwa kwamba pia ni uhuru wa kusema chochote unachotaka, hata kama utakisema kwa matusi au kwa njia mbalimbali. Lakini nadhani muhimu zaidi ni elimu. Nafasi kubwa ambayo serikali inayo ni kuelimisha jamii na kuieleza jamii kwamba ina majukumu gani pamoja na haki zake, lakini tunakuta kwamba zaidi serikali nyingi zinakimbilia kudhibiti, na kama tunavyojua mtu ukimdhibiti ni hatari.
Ambayo inaleta hatari.
Ukimdhibiti mtu ndo atakuwa anaitafuta sana hiyo njia.
Tuangalie kwa haraka, maanake umekuja London, karibu tena kama nilivyosema, lakini ndio shughuli iliyokuleta, maanake wewe tunakuja kama mwanaharakati, mtu ambaye uko shujaa katika mtandao wa kijamii. Labda tueleze kilichokuleta London ni hayo.
Kilichonileta ni kwamba mimi nimechaguliwa katika nafasi ya kipekee ya kuwakilisha Tanzania katika programu maalum ya viongozi wa kimataifa ambao wamechaguliwa kupitia serikali ya Uingereza, na kazi kubwa ambayo imenileta hapa ni kutembelea Uingereza, lakini pia kujifunza katika fani yangu.
Naam.
Mimi huwa sipendi kujiita mwanaharakati, lakini
Asante, lakini shughuli zako zenyewe ndio zinajizungumzia katika mtandao, sio?
ndio, lakini mimi huwa najiita tu mtu kuna timu kidomodomo, basi tunaongea tu sana basi.
Asante, asante sana Maria Sarungi ndio mgeni wetu hapa studio. Naam, kama tulivyomsikia ni masala ya mtandao. Hebu sasa tuangalie ujumbe wako basi kupitia mtandao wetu huo wa kijamii kuhusiana na habari ya kuenziwa wale mashujaa wa vita kuu ya dunia kwanza na pili. Bakari Hamisi Mnalaga anasema ni hatua nzuri kwa kizazi cha sasa kujifunza kumbukumbu hiyo kwa vitendo, ni hatua nzuri sana ya manufaa. Renigald Josfatia anasema nchi zetu bado ni maskini, maana watu walikuwa wazalishaji, walichukuliwa wao na rasilimali zetu pia, kwa hiyo siwezi kuunga mkono. Ambali Mwendo anasema ni hatua njema, japo naona kwamba wamechelewa sana kuadhimisha kumbukumbu hiyo licha ya ukubwa wa tukio hilo la kihistoria. Na wewe unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wetu wa kijamii Twitter, ukitafuta handle yangu hapo @BBC Dayo Yusuf. Hebu sasa tutupie jicho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala ya michezo pamoja na video. Na vile vile mtandao wetu maridadi kabisa na habari tunakupa za punde, na vile vile katika Facebook unaweza kutumia maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na maoni ya watazamaji, na Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe ya Twitter. Na hatimaye basi ushasikia watu kupaliwa wanapozungumza, lakini hebu mtizame jamaa huyu hapa. Yeye ni rais wa Costa Rica Luis Guillermo Solis. Alikuwa akihutubia waandishi wa habari, mara unaona hapo kidogo kuna nyingu huyo, na rais huyo aliweza kumeza nyingu huyo, alikuja kuingia mdomoni na kushangaza kwamba rais alimtafuna na akaitisha maji kunywa. Basi tutaachia hapo. Mimi naitwa Dayo Yusuf, shukrani kwa kuwa nasi, kwa heri.